Let us now focus on rescuing the young people. Kwa maana tumepata wafadhili. Dr. Sonko namshukuru, alikuwa a PhD in honorary of supporting the communities, na kwa sababu wamekuja kutuokolea na walikuwa wanatuokolea, mimi nimetoa shamba na nataka ujitoe. These are our pastors from the church and I know they will support us. Mimi afadhali nisimamisha ualimu wote, we focus on saving our young people's lives, ili tusipoteze Kimani wengine huko nje ambao wanasumbuliwa na hizo vitu huko. The first day we took him to our Avenue Hospital, tuliangalia na mama, tulipoona bill reading 660,000 na ni shindano moja tu mbili, so it was difficult for us to go that journey. Gari zilikuwa zikaenda, biashara zikasimama, unachanganyikiwa, unakaa muguruki ambaye hajui kuona wapi na anaenda wapi. Obinna, thank you very much for the tears you have cried here. They were real tears. I know what you are saying. Hawa vijana wanaonekana maua maua kule kwa mapicha, si ni ukweli? Lakini inside they are bleeding. I knew when I was saying that Citizen Television, I still start to challenge them. When this young man was waking up in the morning, kuuliza watu wathiĩ kũ and broken news, he was coming home very tired, waking up at 3, preparing the cameras and doing all that. So that's why I'm saying there's a gap somewhere. And that's why I'm calling the church, the community tushikane, hapa tufungue ile St. Joseph, irudishe ikuwe St. Kimani ya kuokoa vijana katika mambo ya mihadarati na mambo ya pombe. Naye Mama Amina atoke kule Mombasa. Mama Amina, tafadhali, hata hapa najua Waislamu mnaweza olewa na mabwana, ni mabibi wengi, whatever, I don't know how it is. Hata tungeomba wasirudi, si ni ukweli eh? Hii magari yote hii tuachiwe huku tuanze kazi ya rescue, si ni ukweli? Hii nyumba mimi kuhama na mamia tukai hapa. We can start with this one. Bwana Chief, Bwana OCS, vijana walete waanze matibabu ya haraka iwezekanavyo, si ni ukweli ndugu zangu? Wangapi wanafurahi wakiona vijana huko wanatembea, wanaanguka gashamale, na ubaya ni